Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa maabara ya kisasa na ofisi ya Kanda ya Ziwa ya Tume ya Nguvu za Atomic kwa lengo la kuwalinda wananchi dhidi ya athari zinazotokana na mionzi na kuendeleza matumizi salama ya mionzi. Husna Mlanzi na taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Akiweka jiwe la msingi katika ujenzi wa maabara hiyo katika mtaa wa Majengo, kata ya Mkolani, ishara ya serikali kubariki ujenzi huo, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amebainisha dhamira ya serikali kujenga maabara hiyo.
Uwepo wake utasaidia kuongeza ufanisi katika kudhibiti na kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia, ikiwemo kufanya tafiti mbalimbali katika sayansi na teknolojia ya nyuklia ambazo zitasaidia kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kiusalama.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Nguvu za Atomic Profesa Lazaro Busagala amesema ujenzi wa maabara hiyo utagharimu shilingi bilioni 2.7, ambapo mkandarasi amekwisha lipwa kiasi cha shilingi milioni 600 na mpaka sasa mradi umefikia asilimia 52.
Mradi huu utachangia nchi katika kufaidisha kutokana na teknolojia ya nyuklia kwa nyanja mbalimbali kama vile afya, kilimo, mifugo, ujenzi wa barabara, maji, viwanda na kulinda bidhaa mbalimbali ambazo zinapelekwa nje ya nchi, hivyo kuinua uchumi wa mwananchi.
Mbali na uwepo wa maabara hiyo ya atomiki, pia ujenzi huo utakuwa na ofisi 16, chumba cha mikutano, maabara nyingine tano za usalama wa mionzi kwenye chakula, ikiwa ni takwa la kisheria kusimamia ustawi wa wananchi.
Bodi ya TAEC imeendelea na jukumu lake kubwa la kusimamia management ili kuhakikisha kwamba majukumu yaliyoainishwa kwenye sheria namba 7 ya mwaka 2003 iliyoanzisha Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania yanatekelezwa kikamilifu. Bodi imekuwa ikiidhinisha sera, mipango na miongozo mbalimbali ili kuwezesha tume kutekeleza kazi zake kwa ufanisi mkubwa.
Nikiripoti kutoka katika ujenzi huu wa maabara inayojengwa katika mtaa wa Majengo, kata ya Mkolani, mkoani Mwanza, mimi ni Husna Mlanzi wa ITV.
Asante.